Naibu Spika na mwanzilishi wa mfuko wa Tulia Trust Dr. Tulia Ackson amesema mfuko huo unaendelea kupokea maombi mbalimbali kutoka kwa wahitaji zikiwemo hospitali na taasisi mbalimbali nchini. Dr. Tulia amesema hayo leo wakati akikabidhi msaada wa TV mbili kwa ajili ya wodi za watoto katika taasisi ya Jakaya Kikwete ili waweze kujifunza mambo mbalimbali wakati wakiendelea kupatiwa matibabu.
Kwa hiyo kwa upande wa hospitali za rufaa ambazo zipo ni kwamba zote sisi tungependa tuzifikie, lakini sasa tutazifikia taratibu kulingana na wadau ambao tunashirikiana nao namna wanavyokuja, na kwa hivyo na sisi tutazifikia taratibu, lakini tunapenda tumalize hospitali za rufaa kwanza, halafu tutaenda hospitali zile za mikoa hata kama sio za rufaa, halafu tutaenda na hospitali zile ambazo sasa zingine zinashughulika tu na watoto. Kwa hivyo tukimaliza hilo eneo tunashughulika na lingine. Kwa mfano tunajenga vyoo, pia tunasaidia kujenga theaters kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo tunafanya hayo yote.
Mkurugenzi mkuu wa DSTV Tanzania Maharage Chande amesema vingamuzi vinavyowekwa katika runinga hizo vitasaidia watoto kusoma vizuri na kupata elimu kupitia vipindi mbalimbali.
Sote sisi tumeshaumwa kwa wakati mmoja au mwingine, na mnajua upweke unaokuwa nao, na unajua kwamba unapitwa na mambo yanayoendelea nje ya hospitali au pale ulipo. Kwa hiyo Tulia Trust na DSTV tumeona basi kwa kipindi watoto wako hapa wapate nafasi ya kutopitwa, wayajue yale yanayotokea ndani na nje ya nchi. Lakini pia kwenye DSTV kuna channel za education kama Mind Learning, channel 319. Watoto wakiangalia basi machache wanaweza kupata ya Kiingereza, hesabu, ili at least wakiwa wamepata matibabu na wamepona, wakirudi kuungana nasi basi wasiwe wameachwa nyuma sana kwa yale yaliyojiri.
Naye daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka JKCI Sulenda Kaboja amesema.
Upande wa moyo tunashukuru na tunafarijika sana. Tunafarijika sana kwa sababu labda kwa kukumbusha tu kwamba idadi kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania ni watoto, karibu asilimia 60 unapoongelea watoto walioko chini ya miaka 18. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la jamii tunayohudumia. Kwa tunapopata misaada ya namna hii, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia kwa kuwa karibu na sisi, kutufuatilia na kutoa misaada. Elimu inaenda mbali kwa sababu elimu hii haitaishia tu, watu watakuwa wanaona hata sio kwamba walioko tu hapa, na wengine watakuwa wakiona kutokea hapa wanajifunza namna gani ya kugundua magonjwa ya mtoto, namna gani mtoto akiwa na 1 2 3 amsaidie. Kwa hiyo ni pamoja na kusaidia walioko hapa, wanajifunza, wanaona mengi na kuona dunia inavyoenda, ndio kufunguka. Jambo ukishalijua linakufunguka, linakusaidia sana.